Angalieni Allah alivyotupa mtihani miaka mmoja au miwili iliyopita. Angalieni. Sasa huo ndio ugonjwa huo. Yaani hiyo ni ugonjwa tu kidogo. Kiama inakuwaje? Kaisimamisha dunia Allah miaka miwili. Hakuna biashara, hakuna watu kufanya nini, hakuna nini, hakuna nini. Huyo ndio Allah, ndio mitihani yake hiyo. Yaani Allah analoliamua kulifanya hakuna kumziwia. Na ndio maana akatupa habari ya kiama, akatupa taarifa kiama kipo, alafu akuweka na tarehe kwamba kiama kitakuwa tarehe 22 mwezi wa 12 2023. Tarehe hiyo hamna. Siri yake Allah. Kwa nini? Amekufumba wewe uwe na akili kwamba hivi inawezekana kweli mimi, kinawezekana kiama kikanikuta sijafa. Kama kiama kinanikuta sijafa alafu sijajiandaa, inakuwaje? Ndio unakuwa katika kujitahidi sasa kutenda yaliyekuwa mema. Sasa huo ndio mfumo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mnatuona sisi tunapigania dini ya Allah. Nakuja kwenu tunawaambieni, jamani, tunataka hiki na hiki na hiki. Unakwenda kwa Waislamu, tunataka mtufanyie hili na hili na hili na hili na hili. Tunakwenda kutangaza dini ya Allah. Wanayefanya wanafanya, wasiyefanya hawafanyi. Mtu anaweza kuwa nacho lakini akaona kwanza kiama chenyewe bado, umri wenyewe mimi bado, mimi naweza nikafika miaka 60 nitafanya mwisho. Yaani utafikiri ameongea na mwenyewe. Kufa ni ghafla. Innaka mayitu wa innahu mayitun. Bwana Mtume anaambiwa wewe ni maiti na hao wote ni maiti.